Kwanza mimi hata huyu president wetu mimi alinishangaza siku aliongea mara ya kwanza eti anasema watu ni criminal. Bado hata kutoa rambirambi kwa watu waliofariki, yeye amesema criminal. Unajua unaona tu kama kuna watu wanatumia tu ile, yani sio nitasemaje, yani kuna watu wengine wanaroza unyama yani sana. Ushapoa pesa akili yako haiko haifikia, haitatoa ile right channel, inaenda right ile ya pesa. Ule mambo useme sasa unapelekwa kama puppet.
Yes.
Sema yes, utasema yes, sababu ushapoa pesa watu, sasa unapelekwa sasa. Wewe wakati unavokula, wakati unakula kwako unashiba, kuna mwingine anateseka sana, hata chakula kukula hajapata.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Welcome back to Van TV Media, Yano Show Kenya and Led JTV. Kwa sasa tuko maeneo ya Migadini, tumekuja kutembea hapa. Hii ni maeneo ya Migadini. Kama unavyojua kuna msanii wetu Mlole Classic. Haya ndo makazi yake. Tumeweza kumtembelea kiasi. Kama unavyojua kuna swala la financial bill, kuna maandamano ma GNC wanatokezea barabarani kuweza kuandamana, kuongelea, kupinga huu mswada wa financial bill, na sijaweza kumuona Mlole Classic kwa macho yangu akiweza kuongelea hili swala, ndio maana nimeweza kutembea hapa kiasi tuweze kujua, je, huyu msanii anaongelea nini kuhusu ili finance bill. Kama unavyokumbuka, kuna wasanii wengi, kuna maandamano fulani tulikuwa na Kala Moto, tumekuwa na Kala Moto hapa Mombasa, but sijaweza kumwona Mlole Classic. Nataka tujue, je, yeye na hii swala la finance bill analiongelea vipi? Karibu.
Tuko live back the
Ndo msanii ambaye anafanya vizuri sana, kwenye huu mkoa wa Pwani, ni pia Kenya nzima anafanya vizuri sana.
Kidogo hivi.
Mlole Classic.
Yes, niambie.
Vipi?
Poa poa kabisa isi.
Tumekuvamia kwenye kazi.
Ndio hivyo. Hapa ndo kazini bro.
Pole sana mazee, hatuja kuambia kama tunakuja.
Ndio hivyo, hapa ndo kazini, lakini pia sweti ni sweti, sweti hapa ndio bana tunaua watu ama labda tuko mahali pabaya, kuvamia pia sio mbaya. Tujua tufanye uhalifu.
Kabisa kabisa. Ehe. Kuna swala moja tu brother. Hii mambo na finance bill imeweza kukula wengi kichwa sana. Tumeona vijana rika, sijui kama uko kwenye hiyo Gen Z, hatuelewi. Sababu tutaka tujue, je, Mlole yuko kwa hiyo group?
Niko hapo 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 tu, karibu na hapo yani.
Na sijaweza kukuona kwenye labda ukijitokeza pia kutuonyesha kijana Mlole msanii unasaidia vijana wenzako kuweza kupinga.
Najua watu si ni wengi ese. Huwezi ona watu wote kwenye maandamano. Mimi nilikuwa nimetembea pia kidogo na huwezi ona watu wote kwenye maandamano. Mpaka saa hii so far by saa 6 tunaachia ngoma mpya inaitwa Zakayo Shuka.
Wow. Oh, hadi kuna ngoma umewachilia kuhusu finance bill?
By saa 6 leo ngoma itakuwa YouTube, kwa video iko tayari, tunaachia video tayari, itakuwa iko YouTube tayari. Yeah.
Labda ukitupatia tu, ukituambia tu labda kwa kifupi kuhusu ili swala unaliongelea vipi kama Mlole Classic msanii itajika hapa Pwani?
Hii swala linaumiza sana by the way. Najua kuna watu naona wana support hiyo kitu but mi naona ni wajinga sana. Acha nitumie hilo jina ni wajinga sababu kuna watu wanaumia. Najua kama maisha yako ni mazuri, sio kila mtu maisha yake ni mazuri. Najua kuna watu wanajisahau kwamba wakati wewe ukiwa saidia rais ama uko unapata pesa mbili tatu kwake, obvious unajua ukiwa una pesa wewe utaona kama inakuumiza, lakini usijiangalie wewe peke yako, angalia wengine. Kuna watu wanateseka by the way. Kuna mtu anaingia mjengo wa siku anapata labda 600. Kwa sababu umwekee unga 250, mafuta 100, akifika nyumbani pesa imeisha, hajalipa rent maji.
Kabisa.
Kwa hivyo kama maisha yako ni mazuri, usione kila mtu kwa maisha yake. Kuna watu wengine wanaumia, hawajapata kazi leo unapata wewe unapata pesa. Sasa naona kuna paka viongozi, unashangaa kiongozi tu ana support. Na kiongozi yeye anakula mshahara milioni 1, ana marupurupu, ataiba, atafanya nini? Anapata vizuri, umeelewa? Kuna watu huko nje wanaumia, umeelewa? Huwa anapita pita, kuna kiongozi wetu hapa Migadini huyu Zuba na Nato. Mimi unishangaza sana. Mwanaharakati gani ambao una support mtu havifai? Sababu tu ya tumbo lishajazwa. Ndio maana nasema tumbo likishajazwa mtu hujisahau. Ukishajazwa tumbo lako tu na pesa kidogo tu, wewe unajisahau. Wewe kama mtu kama Nato wa Migadini, waje ajifanga ni mwanaharakati sana. Mimi hushangaa. Sasa ana support mbona Ruto eti yeye financial bill iko sawa. Sababu gani? Anapata mshahara pale. Sababu gani akienda anapata marupurupu pale. Lakini angekuwa yuko out of, angekuwa hayuko kwenye Ruto sasa yuko opposition. Angeona vile angekuwa anapinga mswada. Angeupinga sana. Lakini sasa hii yuko kwa nani? Kwa Ruto, tumbo linajazwa. Kwake iko sawa. Yuko sawa sana support. Juzi nimefikia hapa support mpaka Mogoka. Ana support Mogoka uko sawa. Yeye mbona hakuli?
Oh.
Mbona hakuli? Kama kweli unaona Mogoka uko sawa, vijana wakule Mogoka, wewe kwa hivyo unachangia vijana waharibike.
Najua angesema tu kwamba kwa kiongozi, sema tu kwamba ibe itaharibu biashara za watu, na biashara watu wanafanya biashara, najua watu wanafanya biashara za mogoka ambazo zinategemea familia zao. Na wewe useme tu kwamba kukula kitu ni mzuri. Hata sisi wenyewe tunaona tayari umogoka una affect watu wangapi, ume affect watu. Mimi najua hata mimi na rafiki zangu vijana ambao wameaffect mogoka, wakishapata 100 wakiketi chini wamekula mogoka, siku imeisha, hawafanyi kazi nyingine tena. Unaelewa? Kwa hivyo wakati unajiita mwanaharakati, jua mwanaharakati gani? Usiwe mwanaharakati wa tumbo.
Kabisa.
Ukishajaza tumbo lako likishajaa basi unaona una support. Wewe una support financial bill. Unajua vile, unajua watu wanaona kama sisi, unajua watu wanaona kama sisi hatujasoma. Unajua mambo ya zamani yamepita. Sasa hivi watu wamesoma, watu wanajielewa sasa hivi. Sio mambo kama zamani. Zamani ulikuwa ukiambia mtu financial bill inapita tu obvious tu, watu hawajielewi. Sasa watu wamejielewa. Umeelewa? Kwa hivyo sio usidanganye watu financial bill itaumiza watu, itaumiza watu. Itaumiza. Wewe unataka mpaka kuku. Kuku yako unafuga bata na kukula utaksiwe. Vitu vingine watu unajua wanaona kama watu wengine hawajielewi sana, hiyo tunajielewa.
Kabisa.
Yeah, ndio maana mimi nimesema hiyo ngoma yangu nimesema hata wabunge wote waliopiga kura za yes pia hawana akili. Sababu huwezi enda kupiga kura ya yes wakati unajua mwananchi alipatia kura umsaidie. Wewe umeenda kule kumkandamiza, mnapoa hongo ya pesa, mnajisahau, mnapiga tu kura tu za yes tu sababu kuumiza mwananchi sio poa. Yeah.
Kuna baadhi ya viongozi waliweza kusema vijana wenye wamejitokeza barabarani kupinga ama kufanya maandamano wanatafuta views kwenye upande wa TikTok, labda kwenye upande wa Instagram nini. Unaweza ongelea nini labda kwenye hilo swala?
Na nakwambia bado ukija pale pale tunakuja pale pale. Hawa watu wanaongea hivyo bado kuwasaidia nani? Kasipul, Kerry the Don kusaidia gani?
Okay, I did the yeah.
Kusaidia gani?
Kweli, kweli.
Sio kusaidia Ruto tu, ni tumbo zinajazwa. Mtu ashajaza tumbo zake anajisahau. Lakini wale wa jamaa, watu waingia kutafuta views bro. Watu wanaingia kupigania nini? Maisha yao. Watu wanapigania maisha yao. Unaelewa? Watu wanapigania maisha yao. Watu wanaumia bro. Kwa mtu akiamka asubuhi, hata pesa kukula hana, kijana pesa hata kukula hana, amesoma mpaka university amemaliza hakuna kazi. Amka asubuhi pesa kukula hana.
Kabisa.
Anaona cha muhimu ni nini? Acha niende barabarani. Sababu ni kama ninakaa hapa nitakufia kwa nyumba, sasa nikufia barabarani.
Yes.
Umeelewa? Sababu kuna watu mimi nashangaa watu wamekufa bali watu hata watu huruma, watu wengine wanafurahia tu, wanaona kitu poet watu yani kwanza mimi hata huyu president wetu mimi alinishangaza siku aliongea mara ya kwanza atasema watu ni criminal. Bali hata kutoa rambirambi kwa watu waliofariki, yeye amesema criminal. Unajua unaona tu kama yani kama kuna watu wanatumia tu ile yani sio nitasemaje, yani kuna watu wengine wanaroza unyama yani sana, za unyama sana. Sababu gani? Alafu interview ile kura za kwanza zilipigwa vizuri, watu wakalalamika huko. Mbunge tu kwa na akili, uko rudi mara pili umkatae. Lakini ushapoa pesa tu unajisahau kwamba unakumbuka kujua kama wananchi ndio walipatia hiyo kura, utarudi tena. Umeelewa?
Kweli.
Sasa hiyo kitu tunasema shida kubwa iko ni tumbo kujazwa. Mimi ndo hata hapa nimesema hata kwenye ngoma utaisikia tumbo tumbo likishajazwa kile ifikiri.
Kujaza.
Wewe unafikiria tu ile pesa ushapewa, sasa akili yako haiko tena hapo. Lakini ule mtu ukimtoa ile pesa ulimpa, mwache afikirie peke yake. Atafikiria right. Ile ukweli wale wabunge wangeachwa bila kupata pesa ama kupata chochote, wangesema tu right kwamba hii ni no.
Kabisa.
Wenyewe pia wanajua ina polisi wenyewe pia sio eti wanapenda ile kitu. Shida tu ni kwamba wao wako ndani ya uniform, wanapewa tu amri. Lakini ukiwatoa ile uniform waweke tu kando, watakwambia pia hawataki ule mswada upite.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hivyo kitu mkubwa sana ni tumbo kujazwa. Mimi nitaongelea hapo tumbo kujazwa. Tumbo likishajazwa na pesa, ukishapoa kitu, ukishapoa pesa, akili yako haiko haitatoa ile right channel, inaita right wheel ya pesa. Ule mambo useme, sasa unapelekwa kama puppet.
Yes.
Sema yes, utasema yes, sababu ushapoa pesa watu, sasa unapelekwa sasa. Unaona? Ndio maana nilikuwa nasema huyu jamaa mwanaharakati wa Migadini. Mwanaharakati gani wewe una vitu havieleweki. Umeelewa?
Yes.
Hakuna mtu mwenye tu yuko right bro. Ule ukweli tuongee ule ukweli, mtu yuko tu right atasifu financial bill. Yule mtu tu yuko right, hakuna. Lakini watu wote wale wanasifu financial bill wamepewa hela. Wengi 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 ni waongongo nini, wamepewa hela sawa na si? Na wengi wengi kwa serikali ambao wanakula pesa mzuri. Kuna mtu bro, financial bill hata ikipita haitamdhuru kabisa, kwa mtu haitamdhuru kabisa.
Yes.
Kwa mtu bado maisha yatakuwa tu sawa vile vile.
Yes.
Sababu bro, hivi vidola vilingani.
Ilingane, ha?
Maisha ya watu halingani. Kuna watu wana pesa mingi, wana pesa mingi, hata kumwambia hata utanunua unga 500 kwake bado hujamgusa mahali, umeelewa?
Kabisa.
Lakini na mimi ndo nasemaga usijiangalie wewe, angalia na mwenzako, je, yuko anapitia nini? Wewe wakati unavokula, wakati unakula kwako unashiba, kuna mwingine anateseka sana, hata chakula kukula hajapata.
Kweli, kweli.
Ndipo tunasema hivi.
Na labda sasa kwa hawa vijana majensi, labda unaweza wapatia motisha gani ama unaweza waambia nini labda?
Mimi kitu ninachosema ise, watu wasi give up. Kama ni maandamano yaendelee mpaka ni jamaa akubali. Umeelewa? Sababu the more watu wana give up tu hivi peke yake basi. Kwa sababu kitu kingine anachosema, anasema hata sign, si ndio? Lakini by ikipita 14 days haja sign, ile kitu inapita automatically, inakuwa law. Inafaa ile rudi bungeni, wabunge wa cancel.
Lakini isipokanseliwa bungeni tena vile lazima watu hawajasaini. Ikipita siku 14 bro, ile imekuwa law. Kwa hivyo jamaa anacheza na akili zetu tu, anacheza na akili zetu anacheza nazo, umeelewa? Sasa watu ndio maana kwamba siku hizi Wakenya wamejanjaruka, sio wale wa zamani.
Kabisa.
Zamani ndio ilikuwa watu unadanganya Mkenya tu papa na kukubali, lakini sasa hivi watu wamebadilika, sio kama zamani, watu wako tu sawa. Yeah.
Tuje kwa KRG na naitwa nani na chawa rais Kasipul. Una maoni gani kuwahusu hawa wawili labda?
Tunaomba Kasipul ana akili, KRG the Don pia ana akili. Wale wote hawana akili, akili zao za pesa. Hawana akili. Wewe mtu na akili zako tu unaona hata ukimwona kama Kasipul. Kasipul limeshakuwa tu libonge libonge. Lidwe limejaa jaa tu lijinga lijinga. Yaani nitamwita ni mjinga, lijinga lijinga lile jamaa. Lishakuwa lijinga. Wewe kila saa lijinga, mimi sina kama la akili. Sababu wewe ushakuwa chati cha rais, cha rais kivipi? Wewe usijitetee, usitetee mtu mmoja wakati watu wengine wanaangamia, watu wanakufa. Angalia watu wote, kuwa na ile roho ya utu, unakuwa na ujinga. Wale watu wawili wote wana ujinga ndani yao. Mtu kama Kasipul alikuwa na hela, akaja akapiga kelele, akaja akapiga kelele town ile uchao chao, alivyoona kuna Mwijaku na Baba Levo anafanya uchao anapata pesa, akaja piga uchao wake Nairobi, yeye akapata pesa. Akaona sio kaenda kwa Ruto, swali mpasu ni pesa ngapi alipewa na Ruto, alipewa huko akajisahau sahi. Yuko kifalafala tu, umeelewa? Yule ni fala, tunaona mtu pale, yule ni fala. KRG Don pia ni fala. Hakuna watu pale. Wale kwanza sio watu, sio kwenye watu, wale ni watu wengine tu. Wajua sio nchi gani? Wale achana wale tu sio watu wale.
Kweli kweli.
Sababu mtu mwenye, mimi nimekwambia mtu mwenye akili zake timamu hai support hii financial bill, lakini mtu mwenye ana akili ata support sababu ashapoa nini? Hela.
So guys, sijui kama Yano Show Kenya anaweza kuwa na swali. So guys, amesema ana swali. Tumekuwa tukipiga story mastori kiasi na msanii wetu hapa at Mlole Classic. Naenda kwenye handles zake zote pale at Mlole Classic, Facebook, Instagram, YouTube channel pale.
By saa 6 pia
Inasemekana pia by saa 6 ameweza kutoa wimbo ambao unaongelea kuhusu hii janga la Zakayo Shuka.
Zakayo shuka, unaitwa Zakayo Shuka. Huo ngoma nimefanya chorus, nimefanya na watoto wengi wamefanya, watoto wamefanya chorus, watoto wadogo wamefanya chorus. Chorus sijafanya mimi, chorus nimefanya na watoto ambao pia mpaka watu wadogo pia wapende. Hata juzi walipita hapa kwangu, walipita speed wakisema Zakayo shuka, Zakayo shuka, Ruto must go.
Watoto pia waliandamana.
Watoto wadogo wanaandamana. Imagine mtu mdogo ana akili kushinda mtu mkubwa. Wewe ukishangaa mtu mdogo anapita akisema Ruto must go.
Guys.
Alafu kuna mtu mjinga mkubwa amekaa hivi anasema hiyo yuko sawa. Ona tu hapo kwa mtu ndio maana nakwambia kuna watu hawana akili.
Kweli.
Sasa maana tunasema Zakayo shuka. Wabunge wote waliopiga kura za yes hawana akili.
Kweli kweli.
Mimi bado nitasema tu hapo hapo. Sasa watu saa 6 kamili video ni video kabisa. Video kabisa, yani video kabisa iko itakuwa YouTube saa 6 kamili kwa Mlole Classic, Zakayo shuka. Yeah.
Kabisa kabisa. And guys, let us meet in the next episode.